Ilikuwa nini? Kuna kitu moja ile Moses Kuria alisema, nataka tuangalie. Alisema the swearing in will take place tomorrow at Uhuru Gardens from 9 a.m. No cards required. Gates will be closed once the swearing arena is full. We cannot afford a constitutional crisis. We cannot be another Sudan with two presidents. For the sake of our nation and our families, we will swear in Kindiki as president in waiting. Courts can deposit their ruling in their pigeonholes. Karibuni, Uhuru Gardens, 9 a.m. So this is the financial advisor anaambia courts.
Who's that? Oh.
Alafu you remember one of the charges za Gachagua ilikuwa ni undermining courts. You can't have it both ways. Wajua haiwezi kuwa what's good for the goose has to be good for the gander. So who's the goose and who's the gander this time? Is it
Yeah.
Gachagua is the goose, eh?
No,
Okay, because even his goose was cooked, eh?
Oh, goose was cooked.
So haiwezi kuwa hivyo. So hiyo ni kitu moja inanibamba na mafala. One minute unasema Gachagua alikuwa na disregard court orders, ana disrespect court, ana nini, then the next minute unaanza kuchest thump vile watapitisha hii kitu, watakuwa sworn in, and that's what they're going to do. But now it's going to be interesting to see, if I'm not wrong, the whatever is supposed to be sworn in na Koome. So if Koome shows up, atakuwa ametuambia disregard court orders. That's all she's going to have done.
Yeah. No, unajua inakuanga judicial process, eh?
Yeah.
Yeah, that is a judicial event actually. Because one of the ninis za kuapishwa lazima ikuwe na instruments of power. I don't know yeupewa nini. Lazima ikuwe in front of a crowd as witness Kenyans. Lazima ikuwe ni place public. So that is inakuanga like a whole event, constitutional event, nini hosted by the judiciary.
Oh, okay. Alafu nani akuongea mbaya kabisa, Moses Kuria bado akisema 80% of the staff working in the office of the deputy president were from Mathira constituency. Today they've all been sent on compulsory leave.
Mathira.
Yeah, ni Mathira. Okay, is this something I'm supposed to, okay, if office of the president 80% walikuwa from Mathira, inaonyesha 20%, unajua 20% inaweza kuwa tu ni yule Ivy Chelimo, demo ama nicknames.
Oh, shit.
So inaweza kuwa it's 4 people and one person is from.
The mama nicknames, yeah.
Yeah, so how many people are there? That's what I want to know. Oh. So but hey, Gachagua tu ajue tu goose iko cooked, story yake imeisha. Nimeambiwa ni 10 years, so he's taking a 10 years break. Endo uchape tizi kwa ile kona. But ukirudi usianze kujichota na yo watoto wa Cerelac, sijui watoto wa nini. Hiyo kitu kudanganya, cause ukitaka kujua watoto wa Cerelac si watoto unaweza cheza nao, eh? Ian saa hizi jo, Anthony Joshua hakukula muhogo kawe akiwa mtoi. Ingia na yeye kwa ring useme wewe vile ulikuwa unakula.
Hata leo nimekula mhogo.
Yeah, ingia kwa yeye kwa ring na kina yeah.
Na njugu karanga.
So mzaingia na Anthony Joshua juu alikuwa mtoto wa Cerelac.
Go ready kukaranga. Yes,
Unaingia na hata si Anthony Joshua is too big, eh? Unaingia na Floyd Mayweather kwa ring.
I get fuck that. Maybe, of course nikuwe na protective gear na nini. I just take the pound. Maybe nilipwe. Lakini si ati I wouldn't dare that guy.
You do know that's a brain damage, right? Hata kuko na protective gear. You do know boxing needs a certain level of
Si anasema no, unasema like nikiambiwa, of course nikienda some training na nini, na si ati nimwambie dude usiniguze kichwa. Usiguze sehemu nye.
Yeah.
Unajua naweza gonga huko mikono and stuff na nini. Kuna zile part naweza hata huku na cheki. But tuseme ati I'm walking out na niambiwe ati natoka na some percentage na get charged.
Ama si, yeah, nimekupeleka mbali sana. Nimekupeleka mbali sana.
Yeah.
Anaitwa nani? Gachagua alikuwa anadharau Uhuru that Uhuru ni babi, si ndio? Saizi wewe Westi juu mababi wanaishi huko. Unaweza fight na kila babi iko Westi just because wewe si babi. Does that make you more hardcore than them?
No.
It's a very bullshit way of reasoning, and that's why he's found it the very hard way. Because alikuwa na thump chest yake sana. Ilikuwa pathetic. So unamwonea huruma on one side because what they did to him was fucked up, because it's a whole fucked up government. But ile ujinga, oh, hii serikali ni yetu, oh, walikuwa wanacheza na Uhuru, ila hii nini nini, ila ingine jo ni disrespectful jo. Like imekuja imetake your spot, Wewe umetoka, lazima sasa uende uface wife at home. Wife pia prayers zake aliomba the whole night, akakesha, hazikuwork.
Hazifanyi kazi.
So uko hapo ukijiuliza, nilala kwa kitanda baridi, afadhali tungefanya tu ngono. After all, Ruto alikuwa anawangoja na ngono even more. So yeah. But Gachagua, I don't think akirudi after 10 years is going to be relevant. So me, I think his story is closed. It's going to take something special. The only time anaweza kuwa relevant ni asaidiane kwa campaign. Nakumbuka vile Sonko alisaidiana. Vile Sonko alikuwa hapo aki hype crowds for what? Just do that in 2027, then do that again in 2032, and then utakuwa eligible in 2034, si ndio? But now you'll have to wait up to 2030. Is it 2035 ama? Ama nimepoteza?
2030.
I think nimepoteza.
Hizo elections zingine ni 2037.
2037. So kusaizi uko banned from saizi mpaka 2034, yes. So after 2034 you'll have to wait for another 3 years, 2037. Yeah. So yeah, 2037 atakuwa 72.
Time moves fast, actually. 2013 was 2013 was how many years ago?
11 years ago.
11 years.
Yeah, time flies.
Nakumbuka March 2013 elections. Niliona tu just the other day. Nacheki 50 plus 1. Nacheki. And then 2017 was, it's now almost 10 years ago. Yeah, so
You can hang in there.
hang in there, you're honest man. You know, prayers do work. Unajua kitu funny when your prayers do not work, eh? You know what you're told?
You're being tested. Huh?
No.
The Lord is mysterious.
A day. No. One day is 1,000.
In God's time, huh? That does not help me.
Yeah, just do it for like 1,000 days ni how many years? 2 years and two, almost 2.5.
Yeah. Let's say 3 years.
3 years. Oh yeah.
It's more close to 3 than.
Yeah, 3 years. Nasema one day, eh? One, eh? 1,000 days, like one day to God. So ina timeline zake huwa si kama zetu.
'Cause ile
You know, alafu blessing zake, okay, blessing zake zinaweza kuskip.
Zinakujanga zinangojanga kusha didi.
Yeah.
Shit.
Zio.
Hey, but nakumbuka nikiona ule mother akijichocha, "He's been anointed in the altar, you cannot touch the altar."
Yeah.
Hey, jo, hiyo altar jo Ruto alikama akaipiga Ruto akufanya nini? Alionyesha tu Sudi. Sudi alikuja na flying kick kwa hiyo altar.
Unajua nini masuti kisapere unajua inakuwaga ni mateke.
Man. Yeah, but wacha tusahau Gachagua. Hiyo story yake imeenda tu hivyo. And but hiyo ni ya kujitafutia. But sasa I think one lesson to be learned ni kiburi. Tuache hiyo. Alafu apart from kiburi, for all the other politicians, si serikali yetu, serikali yake. So hapo hata msee ka Wetangula anafaa kujua hii si serikali aliform na Ruto, hii ni serikali Ruto aliform. Ruto owes him nothing. Ruto anaweza mruka any time of the day. And but sasa uzuri wao ni wakishiba hawasumbui. So that's the best thing about those two dudes. The fact that they are considered clowns has actually helped them. Unajua hivyo?
Ni vibonzo.
Yeah. Hii imewasaidia sana 'cause wanaulizanga, "Where do you see yourself in 5 years? Where do you see us in 5 years? Tell us." Wanakuwaga tu clowns.
Relax it.
Wanakuwa tu clowns sana.